Ni Jumanne ya Agosti 13, 2019 na pasi na shaka najua ujambo hapo ulipo mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika Dunia Duara, tukuletea mjumuiko wa taarifa mbalimbali tulizokuandalia kuanzia nyumbani mpaka kimataifa, bila kusahau michezo na burudani. Mimi ni Selman Mainya, ungana nami mpaka tamati mwa Dunia Duara kwa siku ya leo. Naam, moja kwa moja tuanze na taarifa za hapa nyumbani za kitaifa. Mabalozi wa Tanzania takribani 42 wanatarajiwa kutembelea mradi wa kufua umeme wa maji wa Mwalimu Nyerere ulioko Rufiji, ikiwa ni sehemu ya kwenda kutangaza miradi ya Tanzania kwenye nchi walizopo, ambapo sasa wao ndio wenyeji wa kamati kwa nchi za SADC. Taarifa ya Silvano Kaela inaeleza zaidi.
Mabalozi hao ambao wamekuja kushiriki mkutano wa 39 wa SADC pamoja na kushuhudia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli anakabidhiwa wenyekiti wa nchi za SADC. Hivyo moja kati ya matukio watakayoyafanya ni pamoja na kutembelea miradi ya Tanzania. Dr. Hassan Abbasi ni msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo.
Mabalozi wetu takriban 42 kutoka mataifa mbalimbali na ambao kiitifaki kwenye huu mwaka mmoja kwenye hizo nchi zao watakuwa pia wao ni wenye viti wa kamati za mabalozi wa nchi za SADC. Hawa mabalozi wetu wa nchi mbalimbali wako hapa tayari Tanzania, na kesho watakuwa na tukio muhimu sana ambalo naamini baadhi yenu mtashiriki. Wanakwenda kutembelea mradi wa kihistoria ambao kwa sasa naomba mchukue jina jipya. Kuna kitu kilikuwa kinaitwa RHPP, Rufiji Hydropower Project. Sasa rasmi niwatangazie kwa sasa tuna kitu kinaitwa JNHPP, Julius Nyerere Hydropower Project.
Moja kati ya mambo ya kuvutia ukifika katika ukumbi huu wa Mwalimu Nyerere ni aina ya picha za wanyama zilizoweza kutumika ambazo moja kwa moja zinaashiria aina ya vivutio tulivyo navyo hapa Tanzania. Lakini jambo ambalo zuri naweza nikasema na la nia njema na la heshima kwa Tanzania kukabidhiwa kwa mwenyekiti kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje Palamagamba Kabudi ambaye kwa sasa amekuwa mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa nchi za SADC. Lakini kuna jambo la msingi ambalo linaenda kufanyika ni kupokea ugeni wa Mheshimiwa Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa ambaye akifika hapa atakuwa na mambo matatu. Kwanza ni kuwa na ziara ya kuelekea kule mkoani Morogoro ambapo maeneo ya Mazimbu ni sehemu moja ya kihistoria yenye kuashiria harakati za ukombozi ambazo zimefanyika katika maeneo yale. Hilo ndio jambo ambalo kama Tanzania tunajivunia. Tunaweza tukasema katika nchi zote za SADC kwa baadhi yao tumekuwa wakombozi na tumekuwa na mchango mkubwa sana kwa nchi hizo kupigania uhuru kwa wakati huo.
Mheshimiwa Rais Ramaphosa pamoja na shughuli nyingine rasmi za kikazi atatembelea eneo la kihistoria mkoani Morogoro linaitwa Mazimbu, ambako wapigania uhuru wengi wa nchi za kusini mwa Afrika walikaa, waliishi, wakati ambapo nchi yetu ikitekeleza mchango wake mkubwa na usiosahaulika wa kusaidia ukombozi wa bara la Afrika.
Na hapa baada ya waziri wa mambo ya nje Profesa Kabudi kukabidhiwa nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya baraza la mawaziri wa nchi za SADC amekuwa na haya ya kusema.
Lakini lengo letu pia katika mwaka huu kusisitiza kuongeza ajira, tukijua kwamba 60% ya raia katika nchi zote za SADC ni vijana, na njia pekee ya kuweza kuwafanya vijana wawe na tija ni kuhakikisha tunaendeleza ajira. Jambo jingine ambalo tutalisimamia katika mkutano huu na mwaka huu ni kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa lugha moja rasmi ya nchi za SADC.
Shukran sana Silvano Kaela. Na kongamano la taifa la ujasiriamali na Shukran sana Silvano Kaela kwa taarifa hiyo. Na kongamano la kimataifa la ujasiriamali na maendeleo ya biashara ndogo ndogo Afrika linatarajiwa kufanyika siku mbili katika Shule Kuu ya Biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, huku idadi ya washiriki ikitajwa kuongezeka. Aklem Kumbata ana undani wa taarifa hii.
Hatimaye lile kongamano kubwa la kimataifa juu ya ujasiriamali na maendeleo ya biashara ndogo Afrika litakaloshirikisha nchi mbalimbali kwa lengo la kubadilishana mawazo na matokeo ya tafiti mbalimbali na mafunzo katika ujasiriamali yanatarajia kufanyika katika Shule Kuu ya Biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Omar Mbura, mhadhiri wa chuo hicho, amesema kuwa mwitikio umekuwa mkubwa Kwa washiriki.
Furahi kwamba idadi ya washiriki na idadi ya machapisho au idadi ya mihadhara itakayotolewa imeongezeka kutoka ile 43 tuliyoikisia pale mwanzo na sasa imefikia karibu 50. Hii ni ishara ya kwamba kongamano hili ambalo limeendelea kupata umaarufu mkubwa kila mwaka, limeendelea kupata mwitikio mkubwa, na hii ni wazi inaweza kuwa inatokana na umuhimu wa dhana nzima ya ujasiriamali na hasa katika kipindi hiki cha utandawazi. Kongamano hili ambalo kwa kweli linashirikisha nchi tofauti tofauti, katika kipindi hiki inaonekana nchi zinaweza kufikia 10 na litaongelea zaidi maeneo yasiyopungua 10. Litagusia swala la biashara na viwanda, litagusia ukuaji shirikishi wa biashara, litaongelea biashara katika utalii, mafuta, gesi na madini, dhana ambayo kwa sasa hivi mtafahamu kwamba nchi inatilia mkazo sana kipindi hiki. Mchango wa utalii kwa mfano katika pato la taifa umeendelea kukua. Tumekuwa na watalii milioni 1.5 kipindi kilichopita. Tanzania inalenga kuwa na watalii milioni 2 katika kipindi hiki.
Kwa upande mwingine, Dr. Omar Mbura amesema kuwa mgeni rasmi katika kongamano hilo anatarajiwa kuwa makamu mkuu wa chuo hicho Profesa William Anangisye.
Tegemea mgeni rasmi katika shughuli hii atakuwa makamu wa mkuu wa chuo Profesa William Anangisye. Lakini pia tutakaribisha baadhi ya watu wasemaji tofauti tofauti ambao wana upeo na ufahamu katika masuala ya kiutendaji zaidi, ili tuweze kuingiza hasa swala la uhalisia wa namna mambo yanavyoendelea kwenye nchi yetu na kuanisha na hasa wanataaluma na wenyewe wanaonaje mambo. Kwa hiyo tutakuwa na ndugu John Ulanga kutoka TMEA, tutakuwa na Bwana Marwa amethibitisha kuwepo, Simbe Geoffrey ingawa yuko kwenye SADC lakini tuna imani kwamba atapata upenyo wa kupita kidogo kwetu, David Tarimo kutoka PwC na Abdul Sam Abraham kutoka Atox.
Kongamano hilo lenye kauli mbiu ya ujasiriamali wa Kiafrika katika muktadha wa ulimwengu linatarajiwa kuhitimishwa kwa kilele cha maadhimisho ya miaka 40 tangu Shule Kuu ya Biashara kuanzishwa kwake mwaka 1979. Aklem Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Shukran sana Akle Mkumbata kwa taarifa hiyo, na tuende kwenye taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kuwa mwenyekiti wa chama cha wachongaji cha WASATA Isiaka Abdul ameishukuru serikali kwa kuwapa nafasi ya kuweka bidhaa zao katika maeneo wanayopita viongozi watakaohudhuria mkutano wa SADC na kueleza kuwa fursa hiyo imewafanya wao kujitangaza zaidi. Filipina Ndwata ana undani wa taarifa hii.
Ni katika maeneo ya Posta mkabala na chuo cha IFM ambapo wafanyabiashara hao wamekusanyika na kila mmoja ameweka bidhaa zake. Isihaka Abdul, yeye ni mwenyekiti wa chama cha wachongaji, anaeleza zaidi.
Fursa sisi imetugusa kutokana na kazi tunazozifanya. Kwa hiyo kweli tumetoka Mwenge tumekuja hapa kutambulisha nini tunafanya sisi na sisi ni akina nani na tuko wapi. Hilo limetusaidia sana kwa sababu kuna baadhi ya Watanzania walio wengi hawatambui vitu hivi, na ujio wetu wa hapa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 pamoja na mkuu wake wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kutuweka hapa. Limetusaidia, limetutambulisha na tunafanya biashara kwa kweli.
Kwa upande wa wafanyabiashara wanazungumziaje hatua hiyo?
Makonda na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa kweli ni fursa moja nzuri ambayo haijawahi kutokea. Yaani ni mara ya kwanza, na tunaomba iendelee hata ikiwezekana. Kila baada ya miezi miwili au moja kuwe na gulio au kuwe na maonyesho kama haya, ili watu wafahamike kwamba Tanzania wapo wanaweza na hata bila kuwezeshwa wanaweza. Kwa hiyo tunatangaza utalii wa Tanzania pamoja na biashara zetu kutafutia masoko nje.
Biashara tunategemea wageni wetu wa kutoka nje au waliokuja katika mkutano, alafu pia tunawategemea na wageni wetu waliokuwepo hapa hapa ndani ya nchi hii waje tufanye nao biashara.
Kweli biashara ni ngumu, toka tumefika hapa biashara hatujafanya bado.
Biashara safi, wageni wateja wanatembea, wanaona kazi zetu, tunafurahi kwa hilo.
Bidhaa za uchongaji si kwa ajili ya wageni tu kutoka mataifa ya nje, bali hata wazawa wanaweza kunufaika na bidhaa hizo, kwani itasaidia kuwainua kiuchumi. Filipina Ndwata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana Filipina Ndwata kwa taarifa hiyo, na hakika kila jambo linakuja na neema zake, na ni neema za mkutano wa SADC kufanyikia nyumbani Tanzania. Na tuende kwenye taarifa nyingine. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano kwa umma hospitali ya taifa Muhimbili, Aminiel Elgesha, ametoa ufafanuzi wa taarifa ya majeruhi waliolazwa katika hospitali hiyo baada ya kupatwa katika ajali ya moto iliyotokea mkoani Morogoro. Joseph Steven anakuja na undani wa taarifa hii.
Taarifa hizo zinaonyesha kuwa kati ya wagonjwa 38 waliolazwa katika hospitali hiyo, wagonjwa 25 wanajitambua, wagonjwa 13 hawajitambui na wapo ICU.
Sasa leo tunataka tuambie, jana tuliwaambia kwamba tulikuwa na wagonjwa 39 waliobaki ambao tunao wodini, lakini pia kwa bahati mbaya ameondoka mmoja jana kwa usiku wa kuamkia leo. Kwa hiyo wagonjwa ambao tumebaki nao wodini sasa hivi ni 38 na hali zao kwa kweli zinaendelea vizuri na zinatia matumaini. Kwa hiyo niseme tu katika 38 tulionao, wagonjwa 25 wanajitambua, wanaweza kuzungumza, tunaweza kuzungumza nao. Na katika wagonjwa wengine 13 ni wagonjwa ambao wako ICU, hawa hawajitambui. Lakini pia wagonjwa waliofariki kwa ujumla wao walioletwa Muhimbili. Kumbuka tulipokea wagonjwa 46. Sawa? Wakafariki. Jana tulikuwa tumebaki na wagonjwa 39, wakawa wamefariki 7. Kwa hiyo hadi leo wameshafariki 8, tumebaki na 38. Ninaomba hiyo namba tuiweke vizuri.
Naye Hadija Saidi Mwana, meneja wa vinasaba, ameeleza juu ya swala la utambuzi wa wagonjwa hao.
Sisi ndio tunapima hizi sampuli za kwa ajili ya uchunguzi wa vinasaba. Kwa hiyo katika sehemu ambayo natakiwa kutoa ufafanuzi, alieleza kwamba kuna sampuli ambazo zinaendelewa kuchukuliwa kutoka ICU na kwa wale wenzetu ambao waliotangulia, zile tutazipima vinasaba vyake. Lakini katika kulinganisha, ili kuweza kutoa ule uhusiano, tutahitaji kulinganisha hizi DNA au vinasaba kutoka kwa hii miili au hizi sampuli ambazo tumezichukua na wale ndugu zao wa karibu. Kwa kuanza, tungependa kufafanua sampuli ambazo zinaweza kutoa ulinganishi kwa kitaalamu kwa urahisi zaidi ni zile kutoka kwa wazazi wawili na pia zile ambazo zinazotoka kwa watoto endapo wazazi wa ndugu wa marehemu au wa wale wagonjwa mahututi wapo, basi tungependa kuanza kuchukua sampuli za wazazi kama wapo.
Hata hivyo, mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa hospitali ya taifa Muhimbili amesema kuwa wataendelea kutoa taarifa juu ya hali za wagonjwa na kueleza kuwa mpaka sasa waliofariki ni 8 tu. Joseph Steven, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, shukran sana Joseph Steven kwa taarifa hiyo. Na tuende kwenye taarifa nyingine. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM kanda ya Pwani wamejitokeza katika zoezi la kuchangia damu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa lengo la kuwasaidia waathirika wa ajali ya moto iliyotokea mkoani Morogoro. Taarifa ya David Geke inaarifu zaidi.
Katika jamii kumekuwa na desturi kwa baadhi ya watu kujitolea kwa hali na mali wakati wa majanga na maafa mbalimbali ili kusaidia watu. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM umeonyesha nia hiyo baada ya vijana wapatao 300 kujitolea katika zoezi la kuchangia damu katika hospitali ya Muhimbili. Naibu Katibu Mkuu wa umoja huo taifa, Galila Wabahu, anafafanua zaidi.
Leo tuko hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili, tumekuja kwenye zoezi la uchangiaji wa damu. Zoezi hili lengo kuu kwanza ni kutunisha benki ya damu ya hospitali ya Muhimbili, si tu kwa sababu ya majeruhi ambao wamepatikana, Sisi kama Umoja wa Vijana, zoezi hili tumeshalipanga tangu awali kwamba lazima tufanye kitu kama hiki. Lakini sema tu kwamba bahati mbaya imetokea hii ajali ya wenzetu wa Morogoro, lakini tukaona tuliharakishe zaidi tuje, ndio maana tuko hapa. Tuko na vijana kama 300 ambao tuko nao hapa. Tuna vijana wametokea Mkuranga, kuna vijana wametokea Pwani na tuna vijana wa mkoa wenyeji ambao ni mkoa wa Dar es Salaam. Zoezi hili la uchangiaji wa damu tumelihamasisha nchi nzima. Umati mnaouona hapa Muhimbili, vile vile kuna umati mwingine ambao kwa leo uko Dodoma wanachangia damu, na kwa leo wako Kilimanjaro, na kwa leo wako Mwanza. Tumeamua tufanye kazi hii kama moja ya nguzo yetu kama vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Naye mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana CCM mkoa wa Dar es Salaam, Salma Hamisi Upaa, amejitokeza katika zoezi hilo.
Tumekuja kuwachangia damu vijana wenzetu ambao walipata au waliathirika na ajali siku ya Jumamosi. Kwa sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam tumeona na tumeguswa na matatizo hayo. Kwa hiyo tumeona si mbaya tukija na sisi tukiwasaidia wenzetu tulichokuwa nacho, kijapo ni kidogo, lakini na imani Watanzania wengine pia wajitokeze na wao waguswe, waweze kuja kuwachangia damu.
Na kwa upande wake, katibu wa uhamasishaji na chipukizi wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, Ali Mohamed Ummi, alikuwa na haya ya kusema.
Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao itikadi ya imani yetu inaamini katika utu, tumeonelea na tumesukumwa kuja hapa kwa ajili ya kuchangia zoezi la damu ambalo lilianza jana kwa sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi, na leo tumekuteza baadhi ya wilaya kwa ajili ya kuja kuchangia. Na michango si ya damu tu, isipokuwa ni michango ya mahitaji yote ya kibinadamu, ikiwa pamoja na kuwapa faraja wahudumu ambao tulikuwa nao tangu jana na leo pia tumekuja. Na ujio wetu na mapokezi yetu ni matokeo mazuri ya mahusiano tulionao sisi na wao. Wito wangu kwa vijana, swala hili ni swala la kitaifa na msiba huu ni wa kwetu pamoja na majeruhi wote ni Watanzania wenzetu na wengi wao ni vijana. Hivyo vijana wengi tunawaita ili wajitokeze katika jambo hili, katika kuchangia damu na misaada mingine ya kibinadamu.
Suala la kujitolea linapaswa kuwa ni kama desturi kwa wanajamii ili kuokoa watu wa hali ya chini ama wasiojiweza. David Geke, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana David Geke kutokea Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa taarifa hiyo. Na tuende kwenye taarifa nyingine. Afisa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kizimamoto wa Ilala, Elinimo Shango, amesema kuwa Jeshi la Zimamoto katika mkoa wa Ilala wamejipanga vyema na kueleza kuwa hali ya usalama wa wananchi na wageni watakaoshiriki katika mkutano wa SADC ni shwari. Helmina Mkude ana undani wa taarifa hii.
Katika mahojiano maalum na Mlimani TV, Elinimo Shango ambaye ni afisa wa jeshi la kizimamoto la Ilala amefafanua zaidi juu ya swala hilo.
Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wageni wetu wanaokuja kutoka nchi za kusini mwa jangwa la Sahara SADC wanaotembelea nchi yetu kwa ajili ya mkutano mkubwa wa kitaifa ambao unafanyika hapa, kuhakikisha kwamba usalama wao kwanza uko makini na wanakuwa salama toka wanapoingia kutoka kiwanja kikubwa cha ndege cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale airport mpaka wanafika kwenye kumbi za mikutano. Namaanisha kwamba barabarani watakapopita, kusogea mpaka sehemu zao za kupumzika watakazokuwa, lakini pia watakapotoka mpaka wanapofika ukumbini, tunahakikisha kwamba usalama wao unakuwa thabiti kabisa na wanakuwa salama watakapoingia mpaka watakapotoka tena kupitia kiwanja chetu kikubwa cha ndege airport.
Mfumo wa utoaji wa taarifa katika maeneo maalum ni muhimu, na katika mkutano wa SADC mkoa wa Ilala kama sehemu ya washiriki wameandaa utaratibu maalum.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limejipanga vizuri kwa kila nyanja kwamba kuhakikisha kwamba wanakuwa wana sehemu sahihi ya kufikia. Kwanza kwenye sehemu za kushuka airport, kama kutakuwa na shida yoyote watakuwa na fire airport itakuwa pale. Kwa hiyo huduma zote za dharura pale fire airport itakava. Lakini pia tukitoka barabarani kuanzia pale kutoka airport barabara ile kuja mpaka kupita Vingunguti, kupita Tazara, kupita kote kuna askari pamoja na gari kwa ajili ya kufanya doria kuhakikisha kwamba Wao wanakuwa salama. Lakini ukija kwenye sehemu za malazi na makazi ambazo watakuwa wanashukia kwenye mahoteli ambao watakuwa wamepangiwa na serikali kwa ajili ya wao kupumzika, watakuwa na fire itakuwa pale kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo watakosa huduma ya zimamoto. Naendelea kuwasisitiza Watanzania kwamba moto uliotokea ni daraja B, moto ya asili ya mafuta. Kwa hiyo moto yenye asili ya mafuta ni ina asili ya milipuko. Kwa hiyo na mioto yenye asili ya gesi ina asili ya milipuko. Kwa hiyo wakae mbali na moto ya namna hiyo, na kukimbilia matukio yote yanayotokea ajali, wakae mbali, wayaache matukio. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji watoe taarifa kwa wakati, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lije kufanya ile cover ambayo inahitajika.
Bado Watanzania wanalo jukumu la kutoa taarifa zinazohusu majanga ya moto ili kuepusha madhara na harara katika jamii. Herimina Mkude, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana Helimina Mkude kwa taarifa hiyo, na inatupa nafasi ya kwenda kwenye taarifa nyingine. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Soman, Dr. Alkan Soman, amesema kuwa uzalishaji wa bidhaa katika kiwanda chao kama soya na dengu utasaidia kwa kiwango kikubwa Tanzania kujulikana kwa mataifa ya nje, na wanaamini bidhaa hizo zitaenda mbali zaidi kwa kipindi hiki ambapo Tanzania inakabidhiwa kwa mwenyekiti wa Umoja wa Nchi za SADC. Katika mahojiano maalum na Mlimani TV, Dr. Soman ambaye ni mkurugenzi mkuu katika kampuni hiyo anaeleza zaidi.
Ni cha Somani Agro Exports Limited. Hiki kinazalisha dengu, choroko na mbazi na ufuta, na inasafirishwa nchi za nje kutoka hapo EPZA Ubungo. Nchi ambazo zipo zinaenda ni za Canada, Pakistan, India, tuna Malaysia, Singapore, South Africa, Doha, Qatar. Kwa utaratibu sisi tunavyofanya, tunanunua kwa wakulima from different parts of Tanzania ambaye ni Shinyanga, Singida, Mtwara na Arusha, Babati kule, na mazao mengi hapo ya aina tofauti ambayo tumesema kwamba ni choroko, dengu, mbazi na ufuta. Tuna mashine hiyo ambayo inayoshughulikia hasa katika kufanya usafi, alafu kuna splitter ambayo ina split, inatoa maganda zake, na alafu mwishoni ndio inatoa kabisa the product ambayo unaweza kuweka directly kwenye kitchen, yani unaweza kuipasha moto and to eat it directly, so it's an end product. Na kuna product nyingine ambaye maganda zake ambaye zinaweza kuenda kusafirishwa kama matumizi ya animal feed kwa ajili ya mifugo. Capacity ya factory hilo ni almost about 15,000 tani kwa mwaka. Ukiweka yani kila siku ukiendesha inakuwa mpaka 15,000 tani, lakini sisi bado tupo katika asilimia 30 hivyo, 30 kwa 40 ndio tunaendelea, lakini tunachanganya pamoja na super clean, tunafanya tu super cleaning and then super clean, alafu then inasafirishwa nje. Na tunashukuru sana kwanza kwa sababu kuna support kubwa sana kutoka EPZA, kuna support of course kubwa sana kutoka the government and the drive of Mheshimiwa Magufuli. Sisi tunaweza kupata sasa more confidence kwamba tufanye kazi zaidi, na inaelekea kwamba tunaweza kuconnect sasa kwa njia ya hizo connections watu wa wakulima, watu wa mikoani, waheshimiwa wa mikoani ambao wanatuletea watu mafarmers hapo, so that hao wanaweza kujua kwamba sisi tuna capacity ya kununua na kuisaga na kuisafirisha. And tunashukuru pia kwamba kuna markets zipo nje nyingi sana. Nasema kwamba Tanzania na nchi zingine bado hazijajulikana sana kwamba kuna mafaktoria kama hayo na products ambazo hizo zaidi mafaktoria zake zote zaidi zipo India kule, lakini ukiwapatia tu hapo directly na ukiwatumia, bei yake tayari kwa buyer pia inakuwa ndogo, na sisi pia tunaweza kupata faida zetu. Na market hapo pia ipo zaidi. Market hapo watu wanatumia, na sisi Tungependa ushirikiano wa serikali, sisi tunaweza tuendelee kuuza hapo pia, ili product ambaye ikitoka hapo ikiuzwa nje ikirudi tena ina bei kubwa kuliko sisi tukiuza hapo hapo tu na tuendelee kulipa makodi yake.
Naam, na mahojiano maalum hayo na Dr. Alkan Soman unatupeleka mapumziko mafupi. Tukirejea ni taarifa za kimataifa. Kaa nasi.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima linapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku Alhamisi kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, baada ya mapumziko mafupi hayo, na sasa tumerejea, ni wasaa wa habari za kimataifa. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limehimiza wagonjwa wa Ebola kutumia dawa mpya iliyogunduliwa na inayoelezwa kuwa itasaidia kukomesha ugonjwa huo mashariki mwa nchi ya Kongo. Kwa undani wa taarifa hii na nyingine, John Steven anatuarifu zaidi. Maandamano yameendelea tena katika uwanja wa ndege wa Hong Kong mbali na kufunguliwa kwa uwanja huo baada ya kusitishwa kwa safari zote za ndege hivi karibuni kufuatia maandamano makubwa yanayoendelea katika mji huo wa kupinga watuhumiwa kusomewa mashtaka yao China. Shughuli za waandamanaji hao zinaendelea kuathiri safari za ndege nchini humo, na onyo hiyo ilitolewa na shirika la ndege la nchini humo kutokana na maandamano hayo kuonesha uwepo wa dalili za ugaidi uwanjani hapo.
Mass protest today in the airport was really very, very bad for all Hong Kong. Hong Kong is supposed to be one of the best airports in the world. Service-wise, easy to access, easy to come in, many, many flights.
Maandamano makubwa yanayotokea hapa katika uwanja wa ndege wa Hong Kong ni mabaya zaidi katika mji huu na katika uwanja huu mkubwa maarufu duniani kinachosafirisha na kupokea abiria mbalimbali duniani.
And that's always been one of the strengths of Hong Kong, the airport. And now, because of what's happened, this message goes around the world.
Hili ni la kigaidi kwa sababu maandamano yoyote yanayofanyika kinyume na utaratibu ni sawa na ugaidi.
Of course, people, business people, and not many other people look at what's going on here and they think it's a mess, and it gives a very, very bad name to Hong Kong. It really hurts the reputation and, of course, hurts every business and hurts everyone in Hong Kong. Any violence can be defined as terrorism.
Mkuu wa serikali katika jimbo la China Hong Kong, Carrie Lam, amekosoa vikali maandamano hayo na anasema harakati nyingi za kinyume na sheria zinafanyika. Kelly ametetea hatua kali za polisi ambapo inawaeleza kuwa watu takribani 143 wamekamatwa kufuatia maandamano hayo. Waandamanaji wanalaumiwa kutokana na kufanya shughuli zao katika maeneo ya kuwasili wasafiri, na baadhi ya safari zitaendelea kuathiriwa na maandamano hayo. Lakini wasafiri wanazungumzia nini kuhusiana na maandamano hayo? Mapema hii leo kupitia mtandao wa huduma za simu za mkononi, shirika la uwanja wa ndege wa Hong Kong lilitoa tangazo la kufunguliwa kwa uwanja huo. Shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa wasafiri wapatao 100 walikuwa wamepiga mistari kwenye ofisi za shirika la ndege la Cathay Pacific wakiendelea na shughuli zao. Wizara ya Afya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema dawa mbili za majaribio ya kuutibu ugonjwa wa Ebola zinaonekana kuyanusuru maisha ya wagonjwa. Dawa hizo zinatokana na kinga mwili za watu walionusulika katika ugonjwa huo hatari na zimeonyesha mafanikio mema miongoni mwa wagonjwa waliozitumia katika juhudi za kupambana na mlipuko wa sasa wa Ebola mashariki mwa Kongo. Aina nne za dawa zilikuwa zikifanyiwa majaribio, lakini aina mbili la REGN EB3 na MAB 114 zilionekana kuleta matokeo bora. Nyingine mbili ni MAPP na RM Remdesivir sasa zimeachwa kutumiwa. Mkurugenzi wa taasisi ya Kimarekani kwa ajili ya magonjwa ya kuambukizwa Anthony Fauci amesema mafanikio ya dawa hizo ni habari njema ambazo zinaashiria kupatikana kwa tiba dhidi ya maradhi ambayo mnamo kipindi cha hivi karibuni ilikuwa hata haifikiriki. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limewahimiza wagonjwa wa Ebola kutafuta dawa hizo haraka. Taarifa za kimataifa na Stephen John zinatupa sawa kwenda moja kwa moja viwanjani. Habari za michezo na burudani ndo wasaa wake huu. Wanamichezo wa All African Games wamekabidhiwa bendera ya taifa ikiwa ni hatua ya kuelekea huko Morocco kushiriki mashindano mbalimbali ikiwemo riadha na judo, ambapo Watanzania watakwenda kutuwakilisha. Devota Christopher anatujia na undani wa taarifa hii.
Wanamichezo wa All African Games, yani kwa Tanzania riadha na judo, wamekabidhiwa bendera ya taifa kuelekea huko Morocco kushiriki mashindano hayo. Na mkurugenzi wa michezo Yusuf Singo amewaomba wakapambane kuhakikisha wanarudi na medali.
Kwa hiyo mimi ninasema uchache wenu huo msijione wanyonge, muone kwamba ni wateule kati ya Watanzania wengi, basi nyie mmeteuliwa kwenda kushiriki kwa niaba ya nchi nzima. Najua mmefanya mazoezi, ninajua mna ari ya kutosha, ninajua mnajua kiu ya Watanzania. Watanzania wana kiu kweli kweli ya ushindi. Kwa hiyo tutashukuru sana endapo mtakwenda kufanikiwa, na kama mjuavyo tutawapokea kwa wingi kweli mtakaporudi mmeshinda.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa TOC Philbert Bayi amezungumzia namna walivyoweza kuwapata wachezaji hao.
Ilikuwa si kazi rahisi, ilikuwa ni kazi kubwa kwa sababu tulianza na idadi kubwa sana ya wachezaji tukitegemea pengine wote wangeweza kwenda, lakini kutokana na hali halisi ndio wachache ambao wanaondoka hivi karibuni. Na labda niseme tu kwamba nafikiri michezo hii inafanyika kila baada ya miaka 4, ndugu mkurugenzi na ndugu mgeni rasmi. Kwa hiyo kama inafanyika kwa muda huo, inabidi tujiandae katika hali halisi ya nchi yetu kifedha, kwa sababu wakati mwingine tunapoeleza vijana waanze mazoezi mapema na wafanye mazoezi alafu tukawaambia tukawarejista, wao ni yao ni kwamba tayari wanakwenda kwenye mashindano. Wanapokuja kupungua tunawavunja, pengine sema labda pengine tunathamini kwa mchezaji, tunawavunja moyo. Sasa nafikiri inabidi tujiandae kwa hayo.
Lakini nao manahodha kwa upande wa riadha na judo wameahidi kurudi na medali.
Ni mchezaji wa judo chini ya uzito wa kilo 66, pia ni team captain. Kwa upande wangu nimeongozana na wachezaji wenzangu wawili katika mashindano haya makubwa, lakini kama alivyosema kiongozi, uchache wetu sio sababu ya sisi kujukua wanyonge. Wachezaji wenzangu pamoja na mimi nawaamini na tunajiamini vyema, tumefanya mazoezi ya kutosha na hatuna changamoto yoyote mpaka sasa hivi. Kwa la muhimu ni kushukuru uongozi wa serikali, uongozi wa Baraza la Michezo la Taifa, lakini vile vile shukrani za dhati nizipeleke kwa Katibu Mkuu wa TOC Philbert Bayi kwa kutoa tiketi ya mchezaji mmoja wa judo kwenda kushiriki, na nina imani ataweza kuleta medali kwa uwezo wa Mungu.
Kama nilivyotaja kwamba ni mchezaji wa mbio ndefu na kati, hasa mbio za kati za mita 1500 na 5000. Nimeongozana na wachezaji wenzangu ambao tutashiriki haya mashindano kwenda Morocco kama captain. Natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi uliotuongoza hapa mpaka tukafikia hatua hii. Naamini kwamba sisi kama wachezaji tutaenda kufanya kama mlivyotuagiza. Tutajitahidi kwa viwango vyetu kama tulivyojiandaa hapo mwanzoni. Kwa hiyo naamini tutarudi na medali, na hilo tuna imani kubwa kwamba uwezekano ni mkubwa.
Devota Christopher, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana Devota Christopher kwa taarifa hiyo, na inatupa nafasi ya kwenda kwenye dira ya michezo kimataifa.
Ambapo kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, na nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Uholanzi na vilabu kadhaa Wesley Sneijder hatimaye atangaza kutundika daruga akiwa na umri wa miaka 35.
Mchezaji nyota wa zamani ya timu ya taifa ya Uholanzi na vilabu mbalimbali kama Ajax, Real Madrid na Inter Milan, mshambuliaji Wesley Sneijder ametangaza rasmi kustaafu soka la kulipwa akiwa na umri wa miaka 35. Sneijder aliyezaliwa mwezi Juni tarehe 9 mwaka 1984 alianza safari yake ya soka akiwa na klabu ya Ajax ya huko nchini kwao Uholanzi, ambako alianza kuichezea kuanzia mwaka 2002 mpaka 2007 akicheza michezo 126 akifunga magoli 43. Kisha alisajiliwa na klabu ya Real Madrid kutoka nchini Spain kwa ada ya euro milioni 27, akafanikiwa kucheza michezo 52 akifunga magoli 11. Kisha alijiunga na Inter Milan ambayo alicheza michezo 76 akifunga magoli 13. Pia akajiunga Galatasaray ambako alicheza michezo 124 akifunga mabao 35. Na mwisho kabisa alimaliza maisha yake ya soka katika klabu ya Al Gharafa ambako alicheza michezo 22 akifunga mabao 15. Katika maisha yake ya soka, Sneijder alifanikiwa kuchukua mataji mbalimbali kama lile la La Liga mwaka 2008 akiwa na Real Madrid, lakini pia akiwa na Inter Milan alishinda ubingwa wa Serie A, Coppa Italia, FIFA World Cup na UEFA Champions League mwaka 2010. Lakini pia akiwa na Galatasaray alishinda Super League na Turkish Cup. Katika maisha binafsi, Sneijder alifanikiwa kumuoa mwigizaji Alanta Kabau mwaka 2010 na pamoja na watoto wawili wa kiume. Ni mimi Robinson Juma, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, ni Wesley Sneijder huyo, hakika tutamkumbuka mengi, na 2010 ndo tukio tutamkumbuka sana akiwa ametwaa ligi ya mabingwa barani Ulaya mwaka 2010 akiwa na Inter Milan, lakini pia alitoa mataji matatu na ilikuwa inaaminika kwamba huenda angechukua ile tuzo ya mchezaji bora wa dunia, lakini haikuwa hivyo. Hakika tutakumbuka Wesley Sneijder. Mpaka kufikia hapo, Dunia Duara halina ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo, mimi ni Seleman Mainya na nikutakie utazamaji mwema wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.